Yuko wapi? Nyumbani. Mama yake yuko wapi? Yeye hajafika. Mama yake. Mwambieni mama yake akamfuate mtoto Musa. Mwambieni akamchukua mtoto nani jamani? Musa. Mtoto Musa. Somo linasema mtoto Musa. Nani anamuelewa huyu mtoto Musa? Au ameshawahi kumsikia? Nani ameshawahi kusikia habari za mtoto Musa? Nani? Mkono. Ushawahi kusikia habari za mtoto Musa? Ehe, hapo warembo wangu waliokaa peke yao wenyewe. Ehe, ameshawahi kusikia habari za mtoto Musa? Amejibu madam, nataka hapo alokaa chini. Ehe. Nishawahi kusikia habari za mtoto Musa? Sasa mko darasani hapa muongei, wanazidi hapa. Si darasani tunataka muongee. Jamani, tunajifunza habari za mtoto Musa. Nani anielezea habari ya mtoto Musa? Mtoto mzuri mmoja anielezea habari za mtoto Musa. Kwa bahati mbaya siwatambui hata majina. Ehe, hapo rafiki yangu niambie. Unaweza kujaribu kidogo? Eh? Ndio kwanza ameangalia chini. Huyu hapa. Kama kidogo mchokozi mchokozi huyu. Ehe, tuambie. Tuambie habari za mtoto. Anageuka nyuma. Ni wewe hapa. Hujawahi kuzisikia? Jamani. Sasa nani anyoshe mkono atuambie? Elia amenyosha. Elia tuambie. Ehe. Mmemsikia?
Ndio.
Kasemaje?
Musa alitupwa mtoni.
Jamani, tumpe amina.
Amina.
Asante. Asante sana. Shujaa wa Yesu. Injili hii itufikishe mpaka mbinguni. Niliona tena mkono mwingine pale. Nani anataka tuambie? Gladi, simama tuambie. Habari za mtoto Musa.
Musa alizaliwa katika nchi ya Misri. Mfalme Farao alisema wazaliwa wa wana Israeli wanaozaliwa watoto wa kiume wanatakiwa wakatupwe mtoni. Lakini mama yake Musa hakwenda kumtupa mtoto wake mtoni. Alitengenezea kisafina na mtoto Musa alimtunza na akakua.
Amina.
Amina.
Asante. Asante sana. Shujaa wa Yesu. Injili hii itufikishe mpaka mbinguni. Sasa kuna haja ya mwalimu kufundisha tena? Eti nifundishe?
Ndio.
Sasa kama ameelezea wapi pagumu. Somo linasema hivi, tusikilize sasa. Baada ya somo nauliza maswali. Nauliza nini? Maswali. Usipige kelele sasa. Kama alivyoahidi Mungu, alikuwa na Yakobo popote alipokwenda. Yakobo alikuwa na watoto wa kiume 12 na mtoto wa kike mmoja. Wakati fulani Mungu alimpa Yakobo jina jingine, alimuita Israeli. Alimpa jina jingine nani jamani? Israeli. Wakati wa njaa kali Israeli na familia yake hawakuwa na chakula. Kwa hiyo alikwenda kuishi Misri kwa sababu kulikuwa na chakula tele kwa ajili ya Israeli na familia yake kubwa na wanyama wengi wote. Farao alikuwa mtawala wa Misri, alikuwa mwema kwa watoto wa Israeli. Lakini baada ya kufa aliinuka Farao mwingine akatawala. Alikuwa katili sana. Aliwafanya wana wa Israeli kuwa watumwa wake na aliwatumikisha kwa kazi nyingi na ngumu. Mnazifahamu kazi ngumu? Nani anaweza kaniambia kazi ngumu hapa? Kazi ngumu. Hawa wananong'onezana, Mtuambie kazi gani? Nani anaweza kajaribu? Mtoto mzuri, nani ajaribu? Kazi ngumu. Jamani, hamzifahamu? Niambie kaka. Kulima. Jamani, kulima ni kazi ngumu? Aya, watoto wamenyamaza kwanza. Nauliza wazazi, kulima ni kazi ngumu? Sio ngumu? Kumbe kulima ni rahisi. Mama, jamani, kulima kumbe ni rahisi hivi. Tajeni kazi nyingine, amesema hii ni rahisi. Nyingine, Samuel. Kubonda kokoto, hiyo na yenyewe ni ngumu au rahisi? Ngumu. Nyingine Elia. Kufanyaje? Nyinyi mmemsikia? Amesemaje? Mimi sijamsikia. Na yenyewe ni ngumu kwa sababu kama likiwa halina mafuta alafu lisukume ni nini jamani? Ni ngumu. Wana wa Israeli walikuwa wanafanya kazi ngumu. Unasikia?
Lakini licha ya kufanyiwa vibaya kiasi hicho, wana wa Israeli waliendelea kuzaliana na kuwa na watoto wengi zaidi. Hatimaye wana wa Israeli wakawa wengi sana na waliwazidi watu wa Misri. Waliwazidi watu wapi jamani? Wa Misri. Walikuwa wengi. Sasa alichoamua huyo Farao akasema, sasa nyi wazalisha wa Israeli, anapokuja Mwisraeli hapa kuzaa, akizaa mtoto wa kiume muwe mnamuua. Wafanyaje? Auawe. Mtoto wa aina gani jamani? Wa kiume. Na ukafika wakati sasa akazaliwa mtoto Musa. Mtoto Musa alikuwa ni mtoto mzuri, alikuwa na mashavu mabonge. Alikuwa mtoto gani? Mzuri. Wangapi hapa wazuri? Hamtaki kujifagilia? Mnataka kuwa watoto wabaya? Watoto wangapi wazuri? Watoto wangapi wenye mashavu? Wenye mashavu wabonge? Mtoto Musa alikuwa mwenye mashavu na alikuwa mbonge. Sasa alipozaliwa, yani wale wazalisha wa Israeli wakasema haiwezekani, hatumuui huyu mtoto kwa sababu ni mzuri. Sasa walichokifanya wakamkabidhi mama yake Musa yule mtoto. Mama yake Musa alipokabidhiwa yule mtoto, akaamua kwenda kwa familia yake na kupiga magoti kuomba. Tumeelewana watoto? Wangapi wao wanaomba hapa? Wangapi wameomba leo asubuhi? Na wanaombaga jioni? Au ndio huwa mnanyosha tu hapo? Kweli mnaomba? Wangapi wenye lesoni zao na wanazisoma kwa mpango? Mnasoma kwa mpango? Ehe. Walipofika pale katika familia walipiga magoti wakaomba, Mungu tunakushukuru kwa kuwa umetupatia mtoto mzuri. Baada hapo sasa mama anamueleza baba, lakini mtoto huyu hawezi kuishi kwa sababu wanatakiwa watoto wa kiume wafanyeje jamani? Wauawe. Walichofanya wakatengeneza nini? Kisafina. Kinini jamani? Kisafina. Wakamweka mtoto Musa. Baada ya kumweka sasa, na wakati huo mtoto Musa sauti ilikuwa inaongezeka. Alikuwa analia pole pole, lakini sasa sauti inaongezeka. Nani anaweza kalia kama mtoto mchanga hapa? Nani anaweza alia kama mtoto mchanga? Si mnalia kidogo jamani. Au tumtafute mtoto mchanga mmoja tumfinye alie. Na ila hapa hatuna mtoto mchanga. Hatuna. Huyo hapa mbona kashafika miezi ya Musa kukaa kwa kisafina? Eti ana miezi mitatu. Mitatu eh? Sasa ndio tayari yupo kwenye kisafina, sauti imeongezeka, analia sauti kubwa sasa. Yaani Musa alimweka kwa kisafina akiwa na miezi mitatu, sauti ilikuwa nzito nzito, akashindwa sasa kufanyaje? Kumficha. Tunataka mlie kama mtoto mchanga jamani, mpate mtoto mmoja alie. Kwani nyinyi hamkuwa watoto wachanga hapa, mkulia nyinyi? Huyu dada anataka alie hapa. Lia kidogo kama mtoto mchanga, lia kidogo. Lia kwanza. Anuna aibu? Au nichague huku? Huku si kuna watoto wadogo huku? Ehe, huku nani alia kama mtoto mchanga? Mmoja alie.
Oswald aliye kama mtoto mchanga.
Haya alie. Ili tumsikie. Mimi sijawahi kusikia kwanza. Mtoto mchanga analiaje? Sijawahi kusikia. Haya madam, tumekuachia kazi. Anacheka?
Jamani, siwezi.
Nasema hawezi. Sema naona aibu. Eti kweli hawezi huyo? Samuel, lia kama mtoto mchanga. Umesikia? Lia tena, bado hajasikika vizuri. Rudia tena Samuel. Kumbe mnafahamu, mbona wote mnacheka sasa? Kumbe mnafahamu eh? Kwa hiyo mtoto Musa mwanzo alikuwa analia hivi, lakini sasa hivi, yani wakati anamweka kwa safina alikuwa na miezi mitatu, sauti ikaongezeka. Lia sasa kama mtoto wa miezi mitatu. Hatumfinyi yule asikie sauti. Elia. Umesikia sauti kidogo nzito nzito. Umesikia? Rudia tena Elia, wengine hajasikia. Hiyo ndio yenyewe sasa. Sasa hapa wazazi wake wakasema jamani, hapa tutakuja kukamata. Mbona sasa sauti inaongezeka? Ndipo alipoamua kumweka kwenye nini jamani? Kisafina, na walimpeleka mtoni, na dada yake alikuwa anaitwa Miriam, alikuwa akimtazama mtoto Musa. Na wakati anamtazama, mara akatokea binti Farao akiwa amevaa mavazi yake mazuri. Nitaonyesha picha baada ya somo. Akiwa na mavazi yake mazuri anaenda kuoga mtoni. Wangapi wanaoga mtoni? Wanaogeleaga mtoni? Angalieni kuna boko na mamba. Kuna nani? Chukueni tahadhari. Usipende kuoga wapi jamani? Mtoni. Binti Farao alipomuona huyu mtoto jamani, Akafunua kile kikapu, kile kisafina, akamwona mtoto mzuri, mtoto mzuri. Akasema jamani, huyu mtoto mzuri. Akatamani aende naye wapi? Nyumbani kwake. Wakati anatafakari, mara Miriam akakimbia akaenda. Je, unatamani kuletea mama kumlea huyu mtoto? Akamuuliza swali. Yule binti Farao akasema ndio. Na baada hapo mama yake Musa anaenda kumlea nani? Mtoto Musa. Wanaondoka pamoja na binti Farao. Wakiwa kule Misri, tunaona kwamba mama yake Musa anamuelekeza kwamba wewe sio Misri, wewe ni nani jamani? Ni nani? Mwebrania. Ni nani jamani? Mwebrania. Akasema wewe sio Misri. Kwa hiyo kadri anavyokuwa anamwambia. Wakati ananyonya pia anamuelekeza. Akiwa anatambaa anamuelekeza. Na wangapi hapa jamani huwa mnaombaga na wazazi wenu? Mnaombaga nao? Huwa anatuelekeza kwamba tunasafiri tunatakiwa tuelekee wapi? Mbinguni. Sio anaambia kwamba dunia hii sio yetu eh? Wangapi wanatambua hilo? Wanaotambua? Kwamba sisi hapa tunapita, si ndivyo? Na mtoto Musa alimwambia wewe hapa sio nchini kwako. Na baada ya kuelekeza hilo, mtoto Musa alikuwa akikua akitambua kwamba yeye sio Misri. Alitambua yeye ni Mwebrania. Watoto wazuri, somo letu limeisha. Somo limefanyaje?
Limeisha.
Wangapi wameelewa somo? Somo linasemaje?
Mtoto Musa.
Mtoto Haya, maswali sasa yanakuja.
Musa.
Ni nini sasa? Maswali. Mama yake Musa alikuwa anaitwa nani? Hapa nataka nitajie. Kama mama tupo. Wanitajia mama, afu nini mnanitajia baba? Hapo mama yake Musa alikuwa anaitwa nani? Mama. Mama yake na Musa. Ni nani jamani?
Yokebedi.
Tumpe amina.
Amina.
Asante. Asante sana. Shujaa wa Yesu. Injili hiyo itufikishe mpaka mbinguni. Babake na Musa. Babake na Musa. Wananyosha tu niliotoka nao mwana. Nataka wa hapa. Madam, nisaidie majina sasa hapa. Mmoja hapa tusaidie. Babake na Musa alikuwa anaitwa nani? Ah, njoo mtaje jina. Mimi siwafahamu majina yao. Nataka kwanza wenyeji watujibie. Samuel, shusha mkono kwanza. Oswadi. Oswadi kwa. Alafu anatabasamu. Babake Musa alikuwa anaitwa nani Oswadi? Jamani tumpe amina. Asante. Asante sana. Shujaa wa Yesu. Injili hiyo itufikishe mpaka mbinguni. Haya, maswali yanakuja tena kwa wazazi. Tunarudi huku sasa. Manesi waliokuwa wanawazalisha watoto wakati ule wa Misri walikuwa wanaitwa kina nani? Walikuwa wawili. Mpaka majina yao. Manesi walikuwa wanaitwa nani jamani? Wazalisha wa kwanza wa Misri wale walikuwa wanaitwa nani? Wana majina yao. Wako wawili. Wako wangapi? Wawili wale wa mama. Nataka majina yao. Tuambie. Si mko darasani kwetu bana, mtuambie. Mnataka sisi tusinzie zaidi. Aje mkisinzia na sisi tunasinzia huku wadogo zaidi. Mtuambie. Mtoto mdogo kuliko wote, tuambie. Alikuwa anaitwa nani? Oh, mnacheka. Jamani, kama hamjui mnatuambia hatujui, sisi tunakuja huku. Hamjui? Mama Joshi, wako jazi. Kama hamjui mnaambia wanawazomea. Wanawazomea wakubwa hapa leo. Mnazomewa leo. Hawa wanajua hawa. Kwani nyinyi hamjui? Mnajua? Wakishindwa mnafanyaje? Mnawazomea. Haya mtuambie. Tunatoa dakika 2. Wakishindwa tu tunawazomea. Alafu tunaambia wakubwa hivyo. Eti. Mmesahau au hamjui kabisa? Mmesahau? Mmesahau? Mkiwa kwa darasa la watoto msio mnaimba imba tu hapo mkumbuki masomo. Huku mtuambie wa kwanza alikuwa anaitwa nani?
Wa pili? Jamani, nyinyi semeni sasa huku. Nani na nani nyinyi mnyamaza? Nani na nani? Msicheke sasa huku. Nani na nani? Mmeona wazazi wakiwa darasani kwenu wanawachosha eh? Yaani kumbe wazazi ndio wanawachosha watoto. Nani na nani? Wamesema sasa hivi. Jamani, leo tuko siku ya Sabato, tusiwe na mawazo. Eka eka leo tunaziacha. Ni nani na nani? Eh? Huwa na nani? Ongeeni wote kwa sauti kubwa muwashinde hao. Semeni sasa. Mrudie wote hapa, amesema mmoja, mrudie wote. Ni nani pua na masikio? Mbona umecheka? Pua na nani jamani, mtuambie sasa.
Shafla.
Na nani?
Shafla.
Dada yake na Musa alikuwa anaitwa nani? Nani? Ni nani jamani? Miriam. Musa aliwekwa kwenye safina alikuwa na miezi mingapi? Mitatu. Wangapi hapo na miezi mitatu? Wewe una miezi mitatu? Wangapi wana miaka mitatu? Hawapo, kumbe wapo wakubwa. Jamani, somo limeisha, nakaribisha maswali. Muulize maswali sasa kwa wazazi na nyinyi muulize. Nataka swali. Mtoe maswali kutoka huku yaje huku sasa. Maswali. Watoto. Wao watoto. Nahitaji maswali. Karibu.
Somo letu linatufundisha nini?
Nani aseme? Mkono pale. Karibu.
Tuwe na upendo kama wale wazalishaji walivyokuwa na upendo wa kumuua mtoto Musa.
Amina.
Amina.
Tumpe amina. Tunapasha sasa hivi sasa tupashe. Mbona wengine hawapashi? Ndio maana wajitenga peke yao, wanataka wafanye mambo ya nyuma nyuma hao. Msiwaone. Hey, mnaweka chumvi na nyanya. Haya, weka. Na kitunguu. Haya, choma. Tena. Na hao wamechoma kweli hapo? Hawajachoma. Haya, zamu yao. Pasha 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 pasha. Umesikia, wekeni tomato.
Weka mafuta.
Ehe, twende. Watu wanajua kupika hapa wewe. Na vitunguu bado.
Tangawizi.
Choma. Wako vizuri jamani, wamejitahidi. Tunaendelea.
Kwa nini mama yake Musa wakati alipokuwa akimlea mtoto Musa na akimnyonyesha alikuwa akimwambia kuwa yeye ni Misri? Kwa nini?
Alimwambia yeye sio Misri,
Yeye sio Mwebrania. Kwa nini?
Mmelisikia swali? Watoto? Mtuambie sasa. Nani atajibu? Nani anataka kujaribu? Hili lingekuwa la wazazi kwa upendeleo mama. Kwa sababu wenyewe ndio wanaonyonyesha sasa. Hebu atuambie kidogo. Mtuambie wazazi. Kwa nini akimnyonyesha tu anamwambia wewe sio Misri? Yaani hata akiwa anacheza anamwambia kabisa wewe sio Misri, akiwa anamwambia. Kwa nini? Kwa nini alikuwa anamwambia? Aligundua nini huyu mama Yokebedi jamani? Aliona pana shida gani au pana nini hapa? Ehe, mama Joshua.
Alipokuwa anamwelekeza kwa sababu alijua ipo siku mtoto huyu atachukuliwa aende Misri, kwa sababu mtoto aliokotwa, lakini mama huyu anajua kabisa huyu ni mtoto wangu kiuhalisia. Kwa hiyo muda huo aliutumia kumweleza mtoto kuwa yeye ni Mwebrania ili aweze kuelewa kwamba yeye ni Mwebrania na wala sio Misri, kipindi kile cha utoto wake.
Amina. Pasha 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 pasha. Pasha jamani kwa mama huyu. Ehe, mnaweka nini? Chumvi saizi au mnaweka tomato? Chumvi. Haya sasa, chumvi. Kama sisikii chumvi mkiweka. Chumvi si lazima weke nyingi, mbona sisikii chumvi? Haya, pasha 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 twende pasha pasha.
Maswali. Jamani, madam amemaliza maswali. Twende watoto sasa, leteni maswali. Nataka maswali tujue kweli mmeelewa somo. Maswali. Ehe, somo.
Babake Musa alikuwa anaitwa nani?
Jamani, amerudia swali. Babake Musa alikuwa anaitwa nani? Babake Musa. Hapo kati sioni mikono. Mikono mingi huku. Na mbele kidogo hapo kati pana shida gani hapo? Hawa rafiki zangu waliovaa sare wote watatu mtupe jibu. Wako mapacha hawa wamependeza kweli ehe. Naomba majibu nyi watatu. Tena kusaidiana na dadao pale wako wanne. Tupeni jibu. Msicheke sasa, mbona mnacheka? Alafu hapa nimegundua kuna watoto wengine wana sare hawajavaa sare hapa. Waiputi nyinyi. Eti tunataniana eh? Mnaishi mbali? Na watimua baada ya somo na watimua mnaenda kuvaa sare. Siwaelewi. Ehe, nyinyi mtupe jibu kwanza. Ehe, tuambie. Alikuwa anaitwa nani? Nani? Yokebedi ni mama yake na Musa, tunataka baba yake. Baba yake alikuwa anaitwa nani? Baba yake na Musa. Bado hapa nalia na hapa. Rafiki yangu wewe jina lako nani? Naona umechangamka mno. Jina lako nani? Hmm? Eti anaona aibu hata kutaja jina. Anaona aibu eti. Yule pale rafiki yangu anayetabasamu zaidi ehe. Eh, wewe. Nani? Ah, tuseme wote sasa. Nani? Eh, ndo babake na nani? Ah, swali jingine nakaribisha swali. Karibu gari.
Somo lilikuwa linasemaje?
Somo ulikuwa unasemaje? Yaani hadi la. Wanajibu watoto wa miaka 0 hadi 3, si ndio? Eh, wamenyosha kule. Yaani kumbe kujitenga kuna madhara. Somo la saa hizi ulikuwa unasemaje? Mama Joshua ananyamaza, nataka hapo. Madam amenyosha, tuambie. Amesema mtoto Musa amepata? Eh? Amepata? Ah, pasha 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 pasha. Wote tunawachomea na yule mwingine aliyojibwa kwa. Pasha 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 pasha. Mikono isiki. Wengine kwanza wanatekenyana, wengine wanacheza. Choma. Ah, amepata. Swali jingine. Ehe, Yosia.
Mtoto Musa alipokuwa miezi 3 alikuwa analiaje?
Jamani, mtoto Musa alipokuwa na miezi 3 alikuwa analiaje? Mchague sasa atakaye eti kulia hivyo kama alivyokuwa analia mtoto Musa. Mchague mmoja hapo, nani? Chagua wenyeji wetu, hao ndio wenyeji wetu. Mchague mmoja hapo. Wewe mguse tu kwa sababu majina najua hautotambua. Yuko wapi?
Huyu hapa.
Huyu na Usadi. Wewe utaja Usadi rafiki yako mwenzao. Usadi tuambie. Aliliaje mtoto Musa alipokuwa na miezi 3? Usadi mwenyewe anatabasamu. Mchague mwingine, Usadi anatabasamu mno. Mwingine? Yuko wapi? Huyu Joshua. Chagua Mtalike hapo, umekaa naye karibu Mtalike. Mtalike tuambie ehe. Alia kwanza kama mtoto Musa alivyokuwa analia. Josh. Msimcheke. Ehe. Jamani, naona aibu na hii. Eh. Ah, mchague dada hapo. Alie dada huyu. Jina lake nani? Huyu Lecha, sio Lecha. Huyu hapa alie. Jina lako nani? Eh? Adelina, Adelina wewe lia. Mtoto Musa alipokuwa na miezi 3 alilia. Alikuwa na sauti kidogo kidogo. Kama unaona aibu tuchagulie mtoto wewe sasa. Tuchagulie wewe mtoto sasa. Tuchagulie. Huyu. Ah, rafiki tena. Hii ilikuwa ya kitoto. Mimi nataka ile kidogo kubwa kubwa kidogo hiyo. Mlie wote sasa, wote mlie. Ah, kuna wengine wana sauti mbaya hapa. Haya, swali jingine, hili imepita. Swali jingine. Jamani, maswali yameisha? Eh? Hapo mna swali? Hatuna swali. Mmelielewa somo? Ah, watoto tusimame tuimbe. Tuimbe, muda wetu nahisi bado unaruhusu. Sina dakika
Alimokota mtoto wa mfalme alimokota.
Amina.
Amina.